Mnyama akishinda goli 1-0 dhidi ya Gaborone United. Bwana, timu yako ulionaje kwanza jana hiyo?
Timu bwana, jana tumeshinda, lakini kwa kweli performance haikuwa nzuri. Tulicheza kama timu iliyochoka, timu imechoka, timu haina morali. Tumecheza chini ya kiwango, yaani Simba ambayo tumeikuwa tunaitarajia sio ile tuliiona jana. Yeah.
Lakini kuna mechi ya marudiano bwana.
Yes, ni marudiano, lakini sasa tunachoongelea ni kwamba performance iko vipi? Performance sio nzuri, japo sasa kutokuwa nzuri kuna mambo mengi ndani yake, lakini haikuwa nzuri. Tumecheza chini ya kiwango sana. Yes.
Au kwa kuwa Yanga walishinda tatu.
Hapana, sio sababu hizo. Ukikompea na Yanga, kwanza timu ambayo tumekutana nayo Simba na alokutana nayo Yanga ni tofauti. Tofauti kabisa. Hapa tunaongea uhalisia wa mpira, sio ushabiki. Timu ile iliyokutana na Yanga kwanza hata mashambulizi hawajajenga kabisa. Timu ilikuwa inashindwa kuvuka hata ule mstari kwenda kushambulia. Mpira ni kushinda, ni kushambulia. Shambulia, wingers wapandishe katikati pale viungo, timu iende mbele, lakini jamaa walikuwa na feli kabisa kupandisha hata timu kabisa. Kwa hiyo walikuwa na kiwango chini cha chini kabisa.
Kwa bora hata ya jana sasa.
Jana ile timu ilikuwa nzuri. Timu jana ilikuwa inashambulia tena, mostly mashambulizi yake ilikuwa ni counter. Walikuwa wanapiga counter sana, ambapo walikuwa na wini sana kwa upande wa Kapombe. Kule walikuwa wanapanda sana kupitia upande wa nyuma, mpaka kuna muda sasa Kante ilibidi aanze kumsaidia.
Lakini ile ya Yanga ile kwa inashika nafasi ya pili kama Simba ya huku Bongo.
Kwanza ile timu imeanzishwa juzi juzi tu kaka. Ni timu ya mwaka 2018. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana bado wanaijenga ile timu bado sana. Unajua kufika klabu bingwa inahitaji experience. Kwa hiyo ukiangalia Simba na Yanga huku nyuma tuna uzoefu sana. Kwa hiyo hata tunavyosajili, hatusajili tu kushinda mechi za ndani. Tunaangalia je, huyu mchezaji tukimweka sio kuifunga tu Singida United. Je, ataifunga Al Ahly? Yeah. Kwa hiyo ile timu ni ndogo, ni ndogo sana bado. Bado sana kukompea na kushindana na Yanga.
Kocha Fadlu namuona akiendelea na mfumo huu mechi zinazofuata.
Ni kweli kwa gemu ya jana mimi nilikuwa namtetea sana, lakini kuna namna pia nimekuwa disappointed. Sijajua ni yale maneno imefanya kocha ameishiwa ile nguvu, ile morali, lakini jana pia timu imeonekana kuchoka, ni kama vile mtu ambaye amefika mwisho wa kiwango chake.
Labda kuna figisu labda kule Botswana zimefanyika bana.
Kwanza kabisa taarifa nilizonazo za uhalisi za ukweli ni kwamba imekuwa confirmed Fadlu amesha aga kabisa, anaondoka. Na Fadlu kuondoka ni kwamba inasemekana kwamba yeye mwenyewe ameomba kuondoka, lakini hizi Simba na Yanga mara nyingi wanakutengenezea mazingira ambayo itaonekana kocha ndo kaaga, ili tu sisi kutuendelea kudanganya si mashabiki kwamba yeye mwenyewe ameamua kuondoka, lakini sio kwamba amefukuzwa.
Ondoka.
Ya kocha Fadlu, taarifa ambazo nilizipata kwenye vyanzo vya uhakika imekuwa confirmed ameondoka Simba, yani ameaga, na pia imesemekana kwamba yeye ndo kaomba kuondoka, yani hakufukuzwa. Lakini kwa uzoefu nilionao wa makocha wanaotoka Simba na Yanga wanakutengenezea mazingira ambayo unaonekana umeaga mwenyewe, lakini kunakuwa na maneno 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 kwamba hawaridhishi na performance zako. Wazungu ni tofauti sana. Ukishaona vitu kama hivyo, basi yeye anajitoa mwanga, lakini anakuwa tena tena. Mimi nashukuru jana kwanza ameitengeza CV yake, anaondoka akiwa timu ameshashinda klabu bingwa, imeanza game ya kwanza tu imeshinda tena ugenini. Kwa hiyo mimi naona pia akatumia ile nafasi ile kuaga. Lakini mara nyingi Simba na Yanga kocha anaondoka kwa kubebeshwa lawama za viongozi. Yaani Yanga ikifunga Simba, Simba utamfuta kocha, lakini ni viongozi wetu madhambi yao yanafichwa kwa kocha. Yaani kocha anabebeshwa mizigo mingi kwamba ni kiwango kimeisha, lakini ni kwamba kuna haja ya viongozi wetu kujiangalia kama tunataka kweli timu zifike kwenye ushindani mkubwa wa mpira na soka yetu ya Tanzania ikue. Hebu kama ni viongozi wamekosea, wawajibike viongozi. Kama ni kocha amekosea, basi awajibike, kwa sababu kama huyu Fadlu Kama alikuwa anaonekana toka mwanzo, kwa nini amekabidhiwa kufanya usajili? Sawa. Kwa hiyo kuna makosa ambayo pia inaonekana, viongozi wakae kwenye nafasi yao, kocha, mwalimu, mfundishaji akae kwenye nafasi yake, ili soka yetu endelee. Lakini kwa hivi soka itaendelea kudumaa tu kudumaa, kwa sababu kama tatizo halijatatuliwa, kama kwa mfano labda natoa mfano, labda makosa alikuwa ni ya Mangungu, afu leo hii kaondoka kocha, si ina maana bado tunalifuga tatizo. Yes, kwa hiyo kama mi naona tuende kwa usahihi kabisa. Kocha na benchi la ufundi wamekosea kweli, na sisi mashabiki tutajionea kama sasa hivi kuondoka kwa Fadlu kumetugawanya si mashabiki. Kama mimi ameondoka, lakini naumia sana. Sijui kwa nini bado imani yangu inaambia kama mwaka jana alitufikisha fainali na sasa hivi kasajili sajili upya, na maana alikuwa anafanya marekebisho, alihitaji muda zaidi. Sawa, kuna ambao wanaamini kweli basi mbinu zake zimefika mwisho. Ndio hivyo imeleta mgawanyo, lakini viongozi sasa wamejificha. Viongozi hivi wanaonekana wako salama kwamba tatizo liko kwa kocha. Yes. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia hivyo vitu.
Kwa maana yake viongozi wa Simba wamekurupuka sasa.
Wamekurupuka. Ni kwa nini? Kwa sababu kama ulikuwa unaona kabisa ukocha mbinu zimefika mwisho, kwa nini wamemkabidhi nani jukumu la kusajili? Kama wewe una mtazamo mpana, kabla ya kumkabidhi kocha kusajili timu kufanya marekebisho, basi pale msimu ulivyoisha tu ungeachana naye ili umlete kocha mpya ambaye atasajili, atajua sasa hivi na formation zake zipi aende nazo. Lakini sasa hivi kasajili huyu, pre-season kaenda huyu, klabu bingwa tumeanza naye, sasa hivi kati kati unamleta kocha mwingine. Hai, inakuwaje mwisho wa siku tutabaki kule kule? Kila mwaka tunatengeneza timu, mwaka huu tunatengeneza timu, kocha akija tena mwingine, mwisho wa msimu tena tunatengeneza timu. Hapana.
Ngoja ngoja kidogo.
Yes. Vipi?
Ngoja.
Vipi? Na kati mimi niko kwenye vibe.
Italeta athari pale Msimbazi.
Kuondoka kwa Fadlu.
Yeah.
Kuondoka kwa Fadlu sasa, cha kushangaza, ujue mpira una maajabu yake. Hii swala ndo litaleta morali. Timu ikirudi taifa, kwa mfano mechi ya marudiano, na imani wataperform vizuri sana. Ni kwa sababu ya kwamba kuna mindset tayari inabadilika pale kwamba huyu ndo ulikuwa tatizo. Alafu kutakuwa na mwitikio mkubwa wa mashabiki. Kwa sababu yule sasa ndo ameshajitoa muaga kama kashaondoka na matatizo yote. Kwa hiyo morali itarudi. Mimi na imani game ya marudiano kwanza uwanja utajaa, mashabiki watajitokeza kutaka kuona kwamba timu sasa kuondoka kwa fulani ambaye ndo tatizo, kuondoka kwa Fadlu ambaye ndo kama ndo main problem ya performance kushuka, basi sasa watu wataka kuona sasa nini kinafuata. Kwa uwanja utajaa na imani pia timu itaperform vizuri.
Kwa maana hakuna athari yoyote sasa.
Hapa athari hakuna, haitaleta athari.
Maana mchawi kashaondoka.
Ya ndo ile kashabebeshwa tena mzigo wa gunia la matatizo yote. Kwa sasa timu itarudi na morali nzuri, mashabiki watajaa uwanjani, kwa sababu hii taarifa za huyu kocha kutaka kuondoka haijawa ghafla, ilianza tetesi toka tulivyofungwa kwenye dabi. Kwa hiyo hata wachezaji wanasoma kwenye social network. Pia kuna issue ambayo Fadlu pia amekosea, ni yeye alitishia kuondoka kabla hata sisi viongozi wa Simba hawajataka iwe hivyo. Tena akataka kuondoka airport kabisa. Pale ni nahisi walitumia tu akili za ziada kutuliza kwamba at least hata ile game ifanye nini ichezwe. Kwa sababu angeondoka airport ingeleta taharuki hata kwa wachezaji, ingeleta shida. Kwa hata swala ya kutishia pale pia huwezi kutishia klabu kubwa kama ya Simba. Alafu swala la makocha kuondoka sio geni. Kwanza ipo mpaka kwenye mikataba yao. Na kwa makocha ina faida kwamba kwanza CV yake iliko iachia alitufikisha fainali. Yes, alafu mechi tulioanza nayo klabu bingwa ugenini ameshinda. Kwa makocha pia wana uelewa mkubwa kwamba mkataba wake akiuvunja una faida, alafu timu kaiacha kwenye nani nzuri. Kwa CV yake anaweza kuipata popote pale, nani kazi yake inakuwa ni rahisi kupata yeye. Yeah.
Lakini pia viongozi nao wajitafakari.
Yes, kwenye viongozi ndio pakubwa kabisa. Ndio hicho nilichosema kwamba kama wewe ulimwona kocha ni mzuri ukamkabidhi masuala ya usajili, alafu leo hii game ya kwanza tu unaona sio mzuri, na maana tatizo liko kwa viongozi. Alitakiwa pale mwisho wa msimu alitakiwa kuondoka ili umlete kocha mpya, umkabidhi benchi la ufundi asajili yeye mwenyewe.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viongozi wanajifichia kwa makocha. Yeah. Kwa hiyo tatizo mimi naona pia kwenye uongozi wetu kuna tatizo. Pia tulisikia juzi kwamba Barbara amerudi, lakini ile swala pia bado sisi hatujaliona. Kwa sababu hata kwenye utambulisho sisi hatujamuona. Kwa hiyo naomba viongozi pia waache ujanja ujanja. Pia nahisi kwenye masuala ambayo ya uongozi wa Simba hela zina sehemu nyingi zinapitia. Yaani hela haifikii kwenye nani, kwa mfano masuala ya mishahara, mikosho, kuna kona kona nyingi sana. Kwa kama masuala ya njaa pia hebu wapunguze njaa njaa hizi. Wanatumiza si mashabiki. Masuala ya vitu kama pesa ifike kwa wakati, iwe open. Jamani, sasa hivi kuna Jayrutty. Hela zipo, sioni kama kuna changamoto ya hela pia. Sima viongozi waache njaa njaa hizi. Wanaua timu, wanatumiza si mashabiki. Mwisho wataacha kujitokeza uwanjani. Mara sita mfululizo. Mimi sasa hivi ukiniambia tena kwa uwanjani kwa kweli kuna ukakasi kidogo. Mpaka nione timu imenyooka. Unakata tiketi 30,000. Unatumia nauli karibia 15,000 kwenda uwanjani. Kule kuna kula na kunywa. Karibia unakuta unamaliza hata laki. Afu narudi moyo unauma. Kwa hiyo yani mnatukata morali. Mtufikirie na sisi mashabiki hapo.
Lakini timu si umeipenda mwenyewe.
Wacha tuue. Hii tunaipenda. Mimi Simba naipenda, hata ingefungwa hata ingefanya nini ndio nishaichagua. Yes, kwa bado tunajipa moyo, ndio maana tunalialia jamani, mnatumiza, kuhama sio rahisi. Kwa hiyo viongozi watufikirie na sisi ambao sisi tunaipenda Simba.
Au uhamie Yanga.
Ni kitu ambacho kiwezekani. Kuhamia Yanga uongo. Hauwezi. Yaani ukiwa shabiki wa kweli, mwanachama wa Simba Sport, eti kisa tu haijafanya vizuri au imefungwa na Yanga ukahamia Yanga, basi wewe utakuwa ulikuwa shabiki mandazi, wale kuungaunga wale ya.
Kiwango cha Maema jana ulikiona vipi?
Kwa kweli Maema jana hajaperform vizuri. Yaani yeye kiwango chake hakikuwa kizuri. Hakikuwa kizuri, ni sijajua ni kuchoka, ni morali au kutokuwepo kwa Kagoma pale katikati kulisababisha. Yes. Yaani yeye alikuwa chini ya kiwango sana. Ila mimi sitaki kumkatia tamaa kwamba labda kwamba hakustahili kusajiliwa Simba, anahitaji muda. Kuna watu ambao tulikatia tamaa huku nyuma kama kina Kibu. Kibu tulimkataa sana sisi Simba. Lakini Kibu sasa hivi amekuja kuonesha kwamba kuna muda anafanya sabu na unaona kabisa timu anaibeba. Yeah. Kwa hiyo bado anahitaji muda, anahitaji muda tu.
Okay, kwa Yanga wanasema kwa Maema mmepigwa.
Hiyo ni Yanga. Lakini mimi nasema tumpe muda, kile ambacho tuliona ndani yake atatuonesha. Akichemka ni kawaida mchezaji kusajiliwa, labda kule alikuwa anafanya vizuri, lakini akaletwa hapa akachemka, inatokea. Kuna mambo ya masuala hali hewa, kuna pressure ya timu. Simba ni timu kubwa, ina pressure sana ndani yake.
Kwa kama kweli kocha Fadlu katimuliwa, huoni kama ni sio jambo zuri au baya yani kwa klabu kama Simba?
Hapana. Kwa kweli mara nyingi kuondoka kwa kocha hakujai kuiathiri timu au kuathiri Simba Sport Club au kama ni Yanga haiwezi, kwa sababu hizi timu huwa ni kubwa kulinganisha na makocha. Alafu makocha wapo kwa ajili ya kufukuzwa. Yaani hiyo iko hivyo. Wapo kwa ajili ya fanya vizuri, unang'aa, muda fulani unaondoka. Na ndio maana hata kwenye kusainiana mikataba haya masuala yako open. Hata kuna ile kutestiwa kwa miezi 6, alafu unaongezewa mikataba muda fulani kwa sababu umefanya vizuri. Huwa hawajai kusaini miaka 3 labda forever. Ni wanapeana mikataba ya muda mfupi sana kwa sababu kuna vitu wanaviangalia. Kwa kama vile malengo ambayo mmekubaliana ameshindwa kuyafikia, basi ipo kwenye mikataba inavunjwa na hakuna mtu ambaye anapata hasara, sio kocha wala sio timu husika. Yes.
Kwa kocha atakayekuja sasa, kama kweli Fadlu katimuliwa, huoni kama mnaanza upya na timu inaweza ikafanya vibaya zaidi?
Hapana. Kocha wamesomea, wanajua kazi zao. Ana uwezo wa kusoma tu timu mara moja, kuangalia aina ya wachezaji alionao, na sio kwamba ni mara ya kwanza Simba imeanza, iko hivyo. Kocha wana CV zao na una uzoefu na kazi zao. Kwa ni kuendelea pale alipoishia Fadlu, hapata kuwa na kitu kipya, kwa sababu ni wana uzoefu na wamesomea, ni vitu ambavyo wanavijua. Yeah.
Hakuna mgawanyiko wote ambao unauona ndani ya Simba kama kweli kocha Fadlu, maana inasemekana kwamba kuna viongozi walitaka Fadlu abaki, Au wengine wanasema aondoke.
Hapana, hapana, haitaleta mgawanyiko na wala hakuna maneno ya hivyo yaliyosikika.
Mm.
Na naona nilichokiona kwamba viongozi walitaka kutuliza presha ya mashabiki ili timu imalize ule mzunguko wa kwanza wa mechi ya ugenini.
Mm. Mm.
Lakini swala naona ilishakuwa washaikubaliana wote viongozi wote. Naamini viongozi wangu ni kitu kimoja, na ndio maana hakuna kiongozi ambaye shakatoka hadharani akamtuhumu mwenzake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haiwezi kuleta madhara ya aina yoyote. Ndani
Wengine wanasema usajili wenu sio mzuri.
kama ambavyo nao umesikia wanasema, lakini mimi siamini katika hilo.
Mm.
Usajili, timu inahitaji muda, usajili pia unahitaji tuone kilichosajiliwa, tuipe timu, kwa sababu hata ligi bado hatujaanza.
Mm, bado.
Huwezi kusema kwamba ni sio mzuri, kwa sababu nikiuliza ni kwa nini hauna sababu. At least ya timu icheze mechi 3 4 ndo tuone kwamba kweli Maema kachemka mechi ya kwanza, pili, ya tatu, sasa akae pembeni.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu ni uongo kwamba wachezaji wanasajiliwa 6 wote wakaperform vizuri. Huwa haijaitokea swala kama hilo. Ni wachezaji wanaachwa, unaweza ukasajili hata 6 au watatu afu wakawaka watatu, watatu wakachemka, mwingine akachukua mwaka mzima ndo baadaye akawaka. Hata Mutale uliona. Mutale mwaka jana tia maji tia maji, lakini mwishoni kabisa kaja akawaka, ndo kilichomfanya akasalia mpaka kwenye timu.
Mm.
Sasa hivi.
Umeona Yanga walivyowasha moto.
Hapana, bado sana, bado kama watakuwa wakijiachia kwamba wamewasha moto itawashinda huko, kwa sababu wameanza na wepesi, wanaenda kwenye ugumu. Kama wanaona ile timu waliocheza nayo ndo kipimo chao sahihi, basi mimi nampongeza mtani wangu. Lakini kama anaona kwamba anahitaji kuongeza kitu zaidi, unajua iko hivi, timu inaweza ikashinda afu ikawa na performance mbaya. Timu inaweza ikatoa draw lakini ikawa imepambana sana, au timu ikashinda nani ushindi mwembamba lakini ukuta imeperform vizuri mpaka wenyewe mwenyewe mnaridhika. Sasa hii ya Yanga mimi naweza mtani wangu nikamwongelea kwamba ameshinda na ni kishindo kikubwa kwa sababu ni ugenini, lakini je, timu aliyocheza nayo kiwango chake kikoje? Yeah, kwa hiyo mimi naona mtani wangu asirelax, kwa sababu pia sipendi kuona Yanga anatoka mapema makundi. Anakuwa amelitia taifa aibu, alafu pia tunakosa amshamsha huko mtaani.
Mm.
Kwa hiyo mtani wangu mimi naomba akaze, kile kipimo sio cha kwake.
Mechi yao ishaisha, bado nyie 1-0, wenyewe 3-0.
Kwanza kwa Mkapa atoki mtu.
Mm.
Haijaitokea eti wewe ugenini ukashinda goli moja afu kaja kutolewa nyumbani.
Mm.
Hapana, pale bwana ni do or die, yani ile misimu yetu kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Kwa hiyo kwa uzoefu wa wachezaji wa ligi zetu, hata ukitoa sare, kama unakumbuka hata ile mwaka jana robo finali ile tulifungwa goli 2 kule kwao, lakini tukaja tukashinda taifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa uzoefu ni kwamba sio kweli kwamba sisi tushinde kule ugenini goli 1 alafu tukaje kutolewa kwa Mkapa, haijaitokea kwenye historia yetu.
Mm. Umemwona Andambwile wanasema ni zaidi ya Kagoma yule.
Haya ni maneno tu kaka, hayo ni maneno jamani. Lakini mimi kwa Yanga sasa hivi mchezaji ambaye nikasema ni mchezaji ambaye ni game changers kwa upande wangu bado ni Pacome.
Mm.
Pacome bwana ni mchezaji ambaye timu imezidiwa, timu imechemka kimbinu, ni anaweza kafanya chochote, lakini bado maana kuna kina Nzengeli inaonekana kwanza wamechoka choka sana sasa hivi. Kwa Yanga bado kuna muunganiko wenyewe wanautafuta. Sio kwamba wamefanya usajili mbaya, usajili wao ni mzuri, lakini bado kuna combination bado haijakaa sawa sawa.
Mm. Kocha Yanga unamwona wapi?
Ah, yule kocha wa Yanga bwana, mtanisamea mtani. Yule sio hata Christmas moja kama ataweza kula hapa.
Yule.
Yule bwana. Kwanza kuna saba aliyofanya siku zile, sijui alizingatia nini. Mimi kwa kweli kocha wa mtani wangu mimi naona hana maisha marefu. Labda sijui kwa sababu bado ni mapema kumsemea, lakini hajaonesha dalili nzuri. Kwanza wachezaji wa Yanga wana majina makubwa kuliko kocha. Yaani kuna namna unaangalia kabisa yule kocha kwamba kumfokea sasa hivi Pacome si unamwambia nini?
Mm.
Kuna muda Pacome mwenyewe ndo anapanga pale. Kocha kama yaani anaangalia tu. Ila haya ni maneno tu pia vile anavyosema kwamba ngoja tuone, muda unahitajika zaidi. Ligi ndo kwanza inataka kuanza.
Mm. Mm.
Ishaanza kwa timu nyingine zimeshacheza, lakini kwa Tukisema ligi kuanza lazima uone Yanga amecheza, Azam amecheza, Singida amecheza, Simba amecheza, ndio tunasema hii ligi imeanza. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu wa msimu. Koje tufike katikati, kila mtu ataona nini alichokifanya na kimeleta matokeo gani.
Yanga umeona wana kikosi kipana,
Ya kina kikosi kipana, tutajua tu.
sio kama nyie.
Sisi kwani sisi ndio tuna kikosi nani haina watu wengi?
Yanga wanasema wao ndo wana kikosi kipana.
Walisema wao, lakini hebu ndi mwanzo tu, tusubiri tuone nini.
Azam na Singida umewaona mechi zao?
Nimewaona mechi zao,
Mmezidiwa na Azam kashinda 2.
Ndio hivyo tunavyosema kushinda inaleta ina sababu nyingi za kushinda. Ina sababu za timu uliyokutana nayo, wachezaji wanajuana kwa kiasi gani. Azam hajasajili kama Simba, sisi tumesajili wachezaji karibia nusu nzima ni wachezaji wapya. Azam wachezaji karibia 80% au 90% ni wale wale wanajuana. Ila kwa Singida sasa ndo wanakuja juu. Singida na wachezaji wazuri sana. Kuna chipukizi na wazee ndani yake kwamba Singida sasa ndio mimi namuona ndo ataleta ushindani mkubwa. Hata Azam ajiangalie.
Na jana Chama kawaka.
Chama sio jana tu, Chama totoka mchezo wa kwanza amewaka. Chama unajua hata sisi tulivyomwacha Simba kwenda Yanga haikuwa masuala kwamba kashindwa. Ni kwamba sisi tulitaka mabadiliko kwenye kikosi chetu na tumeshatumia muda mrefu sana. Tukaona ngoja ale mafao kidogo kwa jirani, maana jirani ana roho nzuri. Wachezaji wakiwa wameshafika mwisho ndio wanaenda kuchukuaga mafao pale. Kama ambavyo unaona ameenda Mkude, ameenda Chama. Sasa hivi tumemwachia Mohamed Hussein. Hivi unafikiri Mohamed Hussein atacheza Yanga miaka miwili?
Atacheza hiyo.
Hawezi. Yaani akipambana sana msimu akimaliza basi itakuwa ndo msimu wake wa mwisho au misimu miwili tu. Yes. Hawezi kuwa na misimu zaidi ya miaka miwili kaka.
Ndio.
Niamini mimi, yes.
Basi shukrani sana.